Mwanza.
Namna kufuatia mauaji hayo yaliyotokea jana usiku, Rais John Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na tukio hilo na ametuma salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Rais pia ametoa wito kwa amewataka wafiwa kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu, huku akilaani vitendo hivyo. Na tuangalie katika upande wa taarifa nyingine kwa kuelekea kaskazini mwa Tanzania mkoani Tanga, ambapo mkuu wa mkoa huo Martin Shigela amewaambia waandishi wa habari kuwa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo vimeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha shughuli za maendeleo ya wananchi zinafanyika katika hali ya amani na utulivu.
Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo leo mchana wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kufuatia matukio ya uporaji yanayoambatana na unyang'anyi wa kutumia nguvu yanayofanywa na watu wanaoaminika kuwa ni wahamiaji haramu wanaosafiri kuelekea maeneo mengine kwa kupitia mkoa wa Tanga.
Tuko kwenye operesheni ya kuhakikisha kwamba chochoro zote zinazohusiana na magendo, zinazohusiana na madawa ya kulevya, yeyote anayehusika na kusafisha wahamiaji haramu tutashughulika naye, kwa sababu tumeshaunda vikosi na vikosi kutoka kwenye vyombo vyetu vya dola. Wako polisi, wako uhamiaji, tuna askari wetu kutoka jeshi ili wasaidie kwenye mipaka yetu, ili kama kuna mahali ambako tunadhani kwamba jeshi linaweza lika play role kwenye mipaka yetu, na penyewe tuweze kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Operesheni hii inalenga kukomesha mwenendo ambao unahatarisha maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Hatuna vita ya Al-Shabaab, wala hatuna vita ya kigaidi, wala hatujavamiwa na gaidi wa aina yoyote. Tunayo vita ya maeneo makubwa matatu niliyoyasema, na kubwa ambayo linaleta hatari ya usalama ni wahamiaji haramu. Wanakuja wanajificha kwenye mapango wakisubiria muda wa kuondoka, wakiishiwa chakula wanakuja kuvamia kwenye maisha ya watu. Jambo hili katika mkoa wa Tanga hatuwezi kuliruhusu na hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo nitoe rai kwenu waandishi wa habari, moja, tushirikiane kwenye jambo hili, maana watu hawa hawaishi mbinguni na sisi tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo mkiona kama kuna watu wana mienendo isiyofanana fanana, tushirikiane katika vyombo vyetu vya dola kutoa taarifa. Lakini la pili ni kwa wananchi wenyewe. Hawa watu wanakuja wanapita, na huenda tunatumia hata vyombo vyetu vya usafiri. Vijana wetu wanasafisha kwa bodaboda, kwa sababu hawaji na chombo kimoja kutoka huko wanakotoka. Wanaweza kufika mpakani wakachukua pikipiki wakasogezwa mpaka labda mapango ya Amboni wakakaa mle ndani. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla, hata kama unafanya biashara, ukiona kuna mwenendo wa watu na wasafirisha waeleweki wanakoelekea na wanachotaka kufanya, lazima watoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Lakini la tatu ni viongozi wetu katika serikali za vijiji, serikali za mitaa, vitongoji. Tuendelee na swala zima la kutambua nani mgeni kaja kwenye kitongoji changu, mgeni gani kaja kwenye mtaa wangu, mgeni gani kaja kwenye kijiji changu na mwenendo wake. Lakini vile vile lazima watoe taarifa katika vyombo vya dola. Na mwisho kabisa kwa wenye hoteli, wapo wana mahoteli hapa, wapo wana guest house, wana watu wanakuja wanapumzika, wote wale tupate taarifa zao ili Tanga yetu iweze kupiga hatua, ili fursa za uwekezaji zilizokuja tuweze kuzitumia vizuri kwa maendeleo ya wananchi wetu. Niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.